Tuelekee Nakuru ambapo Jaji Mkuu Martha Koome leo amewahimiza majaji wanne wa mahakama ya rufaa katika kaunti hiyo ambayo imezinduliwa hii leo kumaliza mrundiko wa kesi 500 zilizoko mbele ya mahakama hiyo kwa muda wa mwaka mmoja. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mahakama ya rufaa ya Nakuru hii leo, Koome amesema kuwa uzinduzi wa korti hiyo utachangia pakubwa katika kumaliza kesi zilizosalia kwenye mahakama ya rufaa kwa muda mrefu. Koome pia amewateua majaji wanne, Fatuma Sichale kuwa msimamizi wa korti hiyo na majaji Weldon Korir, Lydia Achode na Frederick Ochieng kuhamishwa hadi mahakama ya Nakuru. Aidha, Koome amesema kuwa mji wa Eldoret pia utapata mahakama ya rufaa hivi karibuni kama vile jijini Nairobi, jiji la Nakuru, jiji la Mombasa, Nyeri na vile vile jiji kuu la Kisumu.
Hitilafu iliyotokea kidogo. We value you na tunawapenda sana mawakili. Jaji mkuu kwa niaba ya kamati.
People of the Rift Valley, the expansive Rift Valley, running from Turkana to the north of Narok County to the south, will no longer have to travel either to Nairobi or to Nyeri to wait for the Court of Appeal circuit visits. They have their court right here. As the lawyers say, they'll just be leaving the High Court to go next door to the Court of Appeal.
And therefore, we want to thank you, Chief Justice, for what you are doing in the institution of the judiciary.
And we shall continue to collaborate with the judiciary to ensure we bring justice closer to our people. In that regard, Nakuru shall provide pieces of land at Olenguruone and Solai areas to enable the judiciary to put up court facilities as previously requested.
Jaji mkuu kwa niaba ya kamati.